Leo hii tumeanza ziara yetu katika kiwanda cha Namera na NIDA eneo la Gongo la Mboto, ambako tumejionea wenzetu hawa wanapochakata pamba. Wananunua pamba kutoka wakulima karibia 7,000 nchi nzima, na wanaichakata pale kwenye kiwanda chao kuanzia hatua ya kwanza mpaka inafika hatua ya kutoa nyuzi ambazo zinatengeneza vitambaa. Na vitambaa vile vikishakuwa tayari basi vinaletwa katika kiwanda hichi cha NIDA hapa, ambapo sasa wanatengeneza nguo mbalimbali, kanga, vitenge na kadhalika. Kwa hiyo ni ziara nzuri ya kamati ya bunge ya bajeti kujionea hali halisi ya uwekezaji waliofanya wenzetu, hasa uwekezaji wa ndani. Na pamoja na kutembelea, basi tumeona changamoto chache ambazo wametueleza wenzetu, na sisi kama kamati ya bunge ya bajeti na hasa kama bunge, kazi yetu kubwa ni kushauri serikali. Kwa hiyo tunaamini baada ya kujionea uwekezaji huu na kupata changamoto mbili tatu ambazo wametueleza wenzetu, tuko sasa kwenye nafasi nzuri sana ya kushauri serikali ili iweze kuboresha maeneo haya ya uwekezaji hasa wa ndani, ili kuhakikisha kwamba wenzetu hawa sasa wanazalisha kwa jinsi ambavyo wanatarajia.
Maendeleo ya viwanda ni mazuri, ni tumeridhishwa na uzalishaji wao ambao wanazalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo vitenge, kanga na vinginevyo. Kwa ujumla ni kazi mzuri, lakini ziko changamoto ambazo wamezizungumza wao kama wao, zikiwemo za baadhi ya watu kukwepa kodi, lakini tunaahidi kwamba serikali itaendelea kuandaa mazingira mazuri kwa ajili ya wawekezaji wa ndani na kuwalinda kabisa, kwa sababu huu ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tuwalinde wawekezaji wetu wa ndani na tuwaekee mazingira mazuri ambao watashawishika na wengine kuja kuwekeza ndani ya nchi yetu kwa lengo la kuongeza tija na manufaa kwa nchi yetu ya Tanzania.
Kwa kweli sisi tunanunua pamba kutoka kwa wakulima, tunaichakata, tunapata uzi ambao tunaita yarn. Tukitoka kwenye yarn tunatengeza kitambaa, tunaamua tunatengeza kitambaa cha mashuka, cha mashati, cha suruali au cha kitenge au cha kanga. Baada ya hapo, kama mlivyoona, tunaosha, tunaweka rangi au tunachapa, ndio hizi bidhaa ambazo unaziona hapa. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya uzalishaji. Hali nyingine ni soko. Ukienda sokoni utakuta nguo zilizotengezwa ndani na zilizotoka nje. Tungependa kusisitiza kwamba nguo za ndani zina ubora kama nguo za nje. Wengine wanapenda za nje kwa sababu ya mazoea, lakini kiserikali ni muhimu sana serikali ambayo imeweka sheria kuhakikisha kodi stahiki zinalipwa na bidhaa zote za nguo zinazotoka nje, ili watu waweze kujua tofauti ya nguo za ndani na nguo za nje. Kawaida nguo za ndani ni bora na bei zake ni nzuri, lakini utashangaa ukikuta nguo ya nje ambayo inatakiwa ilipe kodi bado inauzwa kwa bei ya chini ya nguo zinazotengezwa viwandani. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto tulionayo. Bila hiyo tunakwenda vizuri, ingawaje viwanda vya nguo vinapita wakati mgumu. Tulikuwa na viwanda 33, sasa tuna viwanda 6, na tungeomba wale wanaotusikiliza waangalie jinsi ya kusapoti viwanda vyetu, kwa sababu viwanda vyetu ni ajira, viwanda vyetu vinaokoa fedha za nje, viwanda vyetu vinawaongezea kipato wakulima. Fedha zetu, uchumi unakuwa tukisapoti viwanda vya ndani.